Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika kikosi cha wananchi, ambapo tunashuhudia kwa sasa ligi zote duniani zimeweza kusimama kupisha kalenda ya FIFA, ambapo kwa sasa ni muda wa mataifa kucheza mechi. Kwa hiyo tunashuhudia klabu ya soka Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kuwatoa baadhi ya nyota ambao wameenda kuwakilishwa katika mataifa yao. Kwa hiyo tunashuhudia Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kuwatoa wachezaji ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania katika swala la majukumu ya kuziwakilisha timu zao za taifa. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club unayependa klabu ya soka ya Yanga na unajivunia kuwa mwanafamilia wa Yanga Sports Club, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki wa Yanga unayefuatilia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu klabu ya soka ya Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Fanya hivyo mdau wetu, utakuwa umetisha kinoma. Sasa fahamu, klabu ya soka Yanga Sports Club katika majukumu ya timu za taifa basi imeweza kutoa nyota 10 katika uwakilishi kimataifa. Inaonyesha kwamba Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo inafuatiliwa sana barani Afrika na wachezaji wake wengi wanakwenda kuwakilishwa katika timu za taifa. Kwa hiyo tunaona mataifa ambao wachezaji wameweza kutoka ni mataifa manne, yani Tanzania, Uganda, Burkina Faso na Mali. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji 10 wa Yanga ambao wameitwa kwa ajili ya uwakilishi katika mataifa yao. Kwa upande wa wachezaji wa Tanzania ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania katika kikosi cha Yanga Sports Club ni wachezaji 7, ambapo tunashuhudia Tanzania inajifua kwa sasa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudani, mchezo ambao unatarajiwa kwenda kuchezwa katika nchi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo katika timu ya taifa ya Tanzania kuna nyota 7 wa kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza ni golikipa Metacha Mnata, ambapo tunamshuhudia Metacha Mnata ni golikipa ambaye amefanya poa sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo katika timu ya taifa ya Tanzania naye pia ameweza kujumuishwa. Lakini kwa upande wa mabeki ni beki namba 3 Nickson Kibabage ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Dickson Job ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, bila kumsahau Ibrahim Abdullah Bacca, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, na Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona hao ni mabeki ambao watakwenda kuiwakilisha Tanzania wakitokea Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas, kiungo wa kukata na shoka, ameweza kujumuishwa katika timu ya taifa ya Tanzania, na bila kusahau the Promising striker hapa tukienda kumwongelea Clement Mzize, naye pia ni mchezaji wa saba mzawa ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazawa ambao wameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukirudi katika orodha ya wachezaji wa mataifa mengine ambao wameitwa katika majukumu ya uwakilishi katika timu zao za taifa, basi ni Dr. Khalid Aucho. Khalid Aucho ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Uganda. Tunafahamu Aucho ni miongoni mwa viungo ambao wanafanya poa sana katika eneo la katikati pale. Kwa hiyo kupitia timu ya taifa ya Uganda imeweza kumuita mchezaji huyu. Lakini Stephane Aziz Ki Ufunguo, mchezaji huyu ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa hiyo Aziz Ki naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wapo katika majukumu ya timu ya taifa, na bila kumsahau Djigui Diarra, golikipa namba 1 wa kikosi cha Yanga Sports Club, Mdaka Mishale Ameweza kuitwa katika majukumu ya kwenda kuliwakilisha taifa lake la Mali. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 mataifa manne tofauti tofauti, wachezaji wake ndani ya kikosi cha Yanga wameweza kuitwa kwa ajili ya majukumu ya timu za taifa. Nenda neno la comment kama mwanafamilia wa Yanga, kitendo cha Yanga kutoa nyota 10 kwa ajili ya kuwakilisha kimataifa, wewe unaongelea vipi? Kama mwana Yanga unajivunia vipi? Kwa comment hapo neno la comment, na mimi nitakuja kusoma comment zako. Asante, bye bye.